Karibu kwenye mazungumzo ya moja kwa moja kupitia Wasafi TV tukiwa hapa Hotel Verde Zanzibar. Tunaendelea kuangazia miaka miwili madarakani ya Rais wa awamu ya 8 ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, na katika namna ya kipekee kwenye siku ya leo tupo na waziri ambaye anatoka kwenye ofisi hiyo hiyo ya rais. Huyu ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, kazi, uchumi pamoja na uwekezaji, Mudrick Ramadhan Soraga ndo ambaye tumesimama naye hapa kwenye mazungumzo ya siku ya leo kupitia Wasafi TV. Mimi naitwa Charles William, nikukaribishe kwenye mazungumzo haya tuweze kupata yale ambayo yamejiri katika sekta yake katika kipindi hiki cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Wasafi TV.
Asante sana ndugu Charles, shukran sana. Nimefarijika sana kwa kupata platform hii ya kuweza kuzungumza na wananchi kupitia chombo kikubwa cha habari cha Wasafi TV.
Ndio.
Kwa hiyo natumai tutakuwa tuna majadiliano mazuri tu.
Naam.
Shukran sana.
Wakati Rais Mwinyi amefanya uteuzi wa baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza, wizara yako niliona kama ilikuwa haihusiki na masuala ya kazi.
Ndio.
Lakini baadaye nikuja kuona kama swala la kazi limeongezwa kwenye wizara yako.
Sahihi kabisa.
Ongezeko hili limekuwa na uongezekaji wa majukumu ama ugumu wa majukumu kwenye wizara yako kwa kiasi gani?
Yeah.
Swala la kazi limeongezwa sasa ni Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Ndio. Sahihi kabisa kama unavyoelezea, wakati tunateuliwa ile mara ya mwanzo Novemba tarehe 11. In fact kesho ndo tutakuwa tumetimiza na sisi anniversary yetu ya miaka miwili tangu kuteuliwa kwetu. Wizara ilikuwa inaitwa Wizara ya Uchumi na Uwekezaji. Lakini baada ya mashauriano ambayo yalifanyika, ikaonekana kwamba mambo yote haya matatu sasa yajumuishwe kwa pamoja ili kuweza kurahisisha masuala ya uratibu na usimamizi, kutokana na kwamba swala la kazi linagusa moja kwa moja kwenye sekta ya uwekezaji, hasa kuzingatia kile kipengele cha private sector. Kwa hiyo kwa urahisi wa uratibu ikaonekana kwamba sasa kazi vile vile iweze kuingia huku, na kazi kwa ujumla ina kamisheni yake ambaye ni kamishna wa kazi. Kwa hiyo ni kama semi autonomous entity ambayo inajisimamia, ina kurugenzi zake zenyewe, ina budget ya kwake yenyewe, lakini bado inakuwa ina ripoti chini ya waziri.
Ofisi yako.
Katika setup ya kamisheni kuna kurugenzi kuu tatu. Kuna kurugenzi ambayo inasimamia masuala ya kazi kwa ujumla, kuna kurugenzi ambayo inasimamia masuala ya occupational health and safety kwa maana ya OSH, lakini kuna swala la ajira. Kwa mambo makuu matatu haya yanasimamiwa na kamisheni, na kamishna ndio mratibu mkubwa, mratibu mkuu wa masuala hayo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida of course majukumu yanakuwa ni mengi. Imezoeleka hata katika nchi nyingine swala la kazi mara nyingi inakuwa ni wizara ambayo imesimama, yani wizara ya kazi. Sasa kwa upande wetu huku tumeona kwamba imeingiwa ni sehemu ya wizara ambapo sasa ni kazi, uchumi na uwekezaji. Lakini tunaendelea vizuri. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana kamishna wa kazi, anajitahidi sana katika kunisaidia kusimamia masuala ya kazi ambayo yanaratibiwa na sheria yetu ya kazi, sheria ya namba 5 ya sheria namba 11 sorry ya mwaka 2005 ndio ambayo inatoa mwongozo wote wa taratibu za usimamizi wa masuala ya kazi, ya ajira na kile kinachoitwa ajira za staha. Yeah.
Muda mfupi baada ya kuwa umeapishwa na kuanza majukumu, niliona sehemu ya hotuba yako, nafikiri ukiwa Mwanakwerekwe, ukiwa na watendaji waliokuwa chini ya sekta ambazo zipo kwenye wizara yako, ukiwaonya kwamba haupo tayari kutumbuliwa kwa sababu ya uzembe wa mtendaji yoyote ambaye yupo chini.
Ndio. Ndio.
Katika hii miaka miwili ambayo umefanya kazi kwenye wizara, kuna watumishi wowote kutoka katika ngazi za utendaji chini ya wizara zako ambao walionekana kuwa kikwazo na wewe kabla rungu la Mheshimiwa Rais alijakukuta ikabidi ushughulike nao?
Ndio. Yeah, ni sahihi.
Yalikuwepo baadhi ya matukio au baadhi ya watendaji ambao walikuwa kidogo hatuendani na miongozo na maelekezo ambayo tulikuwa tunataka kuyasimamia na kuyatoa, na hatua ziliweza kuchukuliwa kwa baadhi yao. Kwa mfano tulikuwa tuna kesi moja ya afisa kazi ambaye alipata tuhuma za kuchukua rushwa, kwa na sisi tukaziwasilisha kwenye mamlaka za uteuzi ili kuweza kuangalia hatua gani za kuchukuliwa, na alichukuliwa kwenye vyombo vya sheria. Wenzetu wa ZAECA ambao ni PCCB kwa upande wa hapa Zanzibar waliweza kufanya uchunguzi wao na kuweza kufikia mwisho na kuona kwamba kama kweli ule mtu alihusika na lile jambo au hakuhusika na lile jambo.
Ndio.
Lakini ndani yake vile vile tuliweza kufanya mageuzi kwa watendaji ambao pengine walishakaa maeneo fulani kwa muda mrefu sana. Unajua kuna wakati unafika saa nyingine unaweza ukawa umekaa eneo ikawa kama ni kichaka, hata watu wakitaka kukugusa unaonekana kama huwezi kugusika kwa sababu tayari umeshaweka mizizi. Kwa hiyo maeneo yale ambayo tulikuwa tunaona yana changamoto, tukaja tukafanya reshuffling, tukatoa watendaji, tukabadilisha kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwa maafisa kazi, maafisa hawa wa uwezeshaji vile vile tulijaribu kufanya mabadiliko ili kuweka ule ufanisi, lakini vile vile kuondoa ile hali ya mazoea. Yeah. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tumeweza kuweka nidhamu nzuri na hatukuwa na kesi nyingi sana za kusema za kutumbua watu kwa mantiki hiyo, lakini zaidi ilikuwa ni kufanya tu hizi reshuffle ili kuweza kubadilisha ile culture au kuondosha ile hali ya mazoea ili watu wasifanye kazi kwa mazoea na waweze kwenda na mwenendo mpya ambao tumekuja nao kama serikali ya awamu ya 8. Yeah.
Juzi wakati tunazungumza na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pale Ikulu kuhusiana na miaka yake miwili, lakini pia kuhusu mambo ambayo yametendeka kwa miezi miwili iliyopita, alitudokeza kwamba uchumi wa Zanzibar uko vizuri na uchumi wa Zanzibar unakuwa, ingawa kwa pale hakupata nafasi ya kutupatia takwimu za ukuaji wa uchumi huo kwamba unakuwa kwa kasi ipi, ulikuwa wapi, unaenda wapi na mnakadiria kukua kwa kasi ipi huko mbele.
Yeah.
Wewe ukiwa waziri ambaye una dhamana na masuala ya uchumi, tueleze kuhusiana na hili.
Kwanza naomba ni tafsiri swala la uchumi, dhana ya uchumi kwa wizara ya kwangu mimi. Dhana ya uchumi kwa Wizara ya Kazi, Uchumi, Uwekezaji ina kwa sehemu ya uchumi inagusa zaidi swala la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Wizara ya Fedha ndio mwenye jukumu la kutoa takwimu za mwenendo wa uchumi kwa maana ya ukuaji wake, masuala ya import, export, GDP na nini. Watu wengi wanafikiria kwamba mimi nasimamia ule uchumi macro micro, lakini uchumi ambao nausimamia mimi ni uchumi wa wananchi kwa maana ya kuwezesha wajasiriamali, ustawi wa wajasiriamali wetu na wananchi wetu na shughuli zao za kila siku, ikiwemo mikopo, ikiwemo kuwajengea uwezo, mafunzo, kuwatafutia masoko ya bidhaa zao na vitu vingine kama hivyo.
Uchumi wa wananchi, ustawi wao wa moja kwa moja.
Kwa hiyo uchumi wa wizara ni hii ya uwezeshaji, lakini uchumi ule ambao, yani kwa hilo swali ambalo umeniuliza linagusa zaidi Wizara ya Fedha, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango.
Yes. Waziri wa Mheshimiwa Saada Mkuya ana majibu sahihi zaidi.
Mheshimiwa Saada ndo atakuwa na majibu sahihi ya hilo. Lakini kwa ujumla nadhani wanasema wenyewe wenye macho haambiwi tazama. Uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa kasi sana. Tulipoingia tuliingia katika hali ya uchumi ambao umekuwa umedorora, au wenyewe wataalamu wanaita ni recession. Tulikuwa tuko kwenye recession, uchumi umedorora, shughuli za kiuchumi zilikuwa zimedorora sana. Hapakuwa na inflow kubwa ya fedha za kigeni, hapakuwa na inflow kubwa ya uwekezaji. Kwa hiyo na wakati wote ambapo kunakuwa kuna recession, manake hata ile mzunguko wa fedha nao unakuwa ni mdogo sana. Lakini hali imebadilika katika miaka hii miwili, kwa maana kwamba sasa uchumi ume pick up haraka. Kuna mzunguko mkubwa wa fedha ambao unatokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo uwekezaji, lakini Hata kwa upande huu wa uwezeshaji, serikali imeingiza fedha nyingi sana kwa ajili ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Kwa maana hiyo sasa fedha wakati zinapokuwa zinaingia na ziko kwenye circulation, hali ya uchumi ina pick up. Lakini nachelea kutoa takwimu za moja kwa moja kwa sababu haipo ndani ya mamlaka ya kwangu, lakini vile vile sina uhakika na numbers.
Yes. Ndio. Na numbers.
Kwa hiyo nitamwasha Mheshimiwa Waziri wa Fedha tupokuja hapa ili yeye aweze kutoa takwimu sahihi kabisa za kama ni GDP tulitoka ngapi, sasa hivi tuko ngapi. Nakumbuka mara mwisho uchumi wa Zanzibar ulikuwa unakuwa kwa 6% mpaka 7% ile GDP, lakini wakati wa COVID ikaja ikashuka mpaka kwenye 2%. Sasa hivi naamini tutakuwa tumerudi pengine tuko namba za katikati labda 5 kwa makisio tu.
Wizara yako umeniambia inahusika na uchumi wa wananchi moja kwa moja na kuwawezesha wananchi.
Ndio.
Bila shaka ili swala la kugawa mikopo kwa vikundi pia lipo chini yako, na kwenye hilo kumekuwa kuna malalamiko ya ucheleweshaji wa mikopo kuwafikia au watu ambao wamejiunda kwenye vikundi, kuna ucheleweshaji wa hiyo mikopo kuwafikia, lakini pia wengine wanalalamika kwamba wameomba mara kadhaa na hawajapata hiyo mikopo, na hili liko chini yako.
Yes. Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio, ndio. Ni sahihi kabisa. Wizara yangu kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ndio anawajibika moja kwa moja katika kuwezesha wananchi kiuchumi katika kutoa mikopo. Lakini kazi hii hatuifanyi peke yetu. Tunaifanya hii kazi kwa kushirikiana na wenzetu wa benki ya CRDB ambao tumeingia nao makubaliano maalumu kabisa ya kuweza kushirikiana nao kutokana na uzoefu ambao walikuwa nao. Kama tunavyofahamu, CRDB ina historia ya microfinance kabla haijaingia kwenye commercial, lakini ilikuwa inafanya kazi ya microfinance. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna imani kubwa sana na CRDB kutokana na uwezo wao na historia yao, lakini vile vile na mifumo ambao walikuwa nayo. Sasa kimoja ambacho nataka nikielezee hapa kuhusu swala la ucheleweshaji, sikatai kwamba tuna changamoto za utoaji wa hizi pesa kwa maana ya kuwafikia wananchi wetu kwa haraka, na tungependa kwamba tufanye kazi hii kwa ufanisi mkubwa zaidi. Na hapo mwanzo wakati tumeianza hii kazi tulikuwa tuna layers nyingi sana ambazo mjasiriamali alitakiwa azipitie kabla ya kutolewa maamuzi kwamba sasa apatiwe ile mikopo. Tulikuwa tunaanza ngazi ya shehia, ije wilayani, iende mkoa, ije wizara, halafu tena iende CRDB. Kwa hiyo kuna hatua 6 hapo ambazo mtu inabidi apite aweze kupata mkopo.
Mtu inabidi apitie ndo apate mkopo.
Kwa hiyo sisi tulilibainisha hilo kama ni tatizo moja kwa moja, na tukasema kwamba hapa lazima tupunguze hizi layers ili jambo liweze kumove haraka. Lakini jambo jingine, kuna mazoea kwamba pesa za serikali ni pesa za bure, na wananchi walikuwa wameshazoeshwa hivyo. Ni bahati mbaya sana, na tuna mifano mingi hapa ya fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali, mifuko ya AK, JK, Amani Karume, Jakaya Kikwete funds ambazo ukienda sasa hivi ukiulizia matumizi ya zile fedha, athari chanya ambayo ilipatikana ni ipi, huwezi kuiona, kwa sababu watu walipewa pesa wakaenda wakazipiga karata, wenye kuoa wakaenda kuoa kuongeza wake, wenye kwenda kujenga nyumba wakaenda kujenga nyumba. Lakini safari hii tumeamua kwamba hapana, hatuwezi tukazitoa tu hizi pesa kwa sababu tu ya kutoa. Lazima tuhakikishe kwamba yule ambaye tunampatia hizi pesa ana uwezo wa ile shughuli ambayo amekusudia kuifanya.
Kwa mnajiridhisha.
Kwa hiyo vikundi vingi vilivyoomba viliomba kwa sababu ya kusikia tu kwamba serikali inataka kutoa pesa. Lakini tulipokuja kufanya assessment, tukaja tukakuta kwamba vikundi vyetu vingi vya wajasiriamali havikuwa tayari. Kwanza hawakuwa na hiyo biashara ambayo walikuwa wanaisemea. Pili, hawakuwa na ile, hawakuingia katika mnyororo wa thamani wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi leo si Charles, siwezi nikakupa milioni 20, 30 ukaniambia kwamba una biashara ya kuuza viatu wakati silijui soko lako la viatu liko wapi, au huna hata book of accounts za kunyonyesha kwamba wewe tayari unaifanya hiyo biashara. Kwa hiyo kweli kwa wale tulichelewa.
Na tulichelewa kwa sababu tulisema kwamba sasa hebu ngoja tukae kitako, tukupeni elimu kwanza, tukujengeni uwezo. Na ni bahati mbaya sana hakuna watu ambao wanalalamika kwamba hatukupewa elimu. Watu wanalalamika kwamba hatukupewa pesa.
Ndio.
Wakati kinachotakiwa kije mwanzo ni tukuelimishe kwanza. Tuhakikishe kwamba biashara ambayo unataka kuifanya kweli una uwezo nayo, kweli unajua kama ni wewe ni mtengenezaji wa sabuni, mtengenezaji wa mafuta, unaweza kutengeneza bidhaa bora ambayo inauzika. Tukujengee uwezo kwanza. Tukishafanya hivyo, tujue sasa soko lako litakuwepo wapi. Tukishabainisha soko, tujue pia labda sehemu yako ambayo ya kufanya biashara itakuwepo wapi. Yote haya yalikuja kwa nia njema kabisa kwamba tusije tukapoteza hizi fedha, alafu baadaye ikaja ikaonekana kwamba tumetumia fedha nyingi lakini athari yake haikuonekanika. Na tunafanya maboresho, kwa mfano tutaenda katika mifumo sasa hivi zaidi ambayo itapunguza ile downtime. Lakini nikupe takwimu. Mpaka sasa hivi tumeanza kutoa hizi fedha March mwaka huu. Hii ni Novemba. Kwa hiyo tuna kama miezi 9 tangu tumeanza huu mchakato. Katika kipindi hiki tumeshatoa zaidi ya bilioni 12.5 kwa vikundi visivyopungua 1900 ambavyo vimenufaisha watu zaidi ya 14,000. Target sisi ni kuwafikia watu 62,000 ndani ya miaka 5. Lakini ndani ya miezi 9 tayari tushatoa kwa watu 14,000. Kwa hiyo sisi tuko ahead ya ile target ambayo tumejiwekea zaidi ya 25% ndani ya kipindi hiki.
Mmejiwekea.
Lakini bado tukumbuke tuna miaka mingine mitatu mbeleni ambayo inatusubiri. Kwa hiyo kadri siku zinavyokuwa zinaenda, watu wataendelea kupata hizi pesa, wawe wavumilivu kwa sababu na sisi lazima tujiridhishe. Sisi wenye majimbo tuna uzoefu wa tumeona hivi vitu, tumeshuhudia. Unaenda kutoa pesa kwa makundi ya wajasiriamali, ukishazunguka nyuma tu kwa watu wanapigana karata, laki mbili, laki mbili, laki tatu, kila mtu anaendelea na shughuli yake, kinachofanyika hukioni. Alafu baadaye unakuja unafuatwa, unaambiwa mheshimiwa, mtaji wetu umeisha. Kwa hiyo ambao wana malalamiko kwamba bado hatujapata hizi fedha, mimi naomba waendelee kutuvumilia. Pesa kila mtu atapata, kwa sababu pesa hizi zinaenda kwa mfumo wa revolving fund. Tunatoa, ukirejesha utapewa nyingine, na wale wengine ambao hawajapata vile vile watapata. Mwisho wa siku, nia na azma, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba inawezesha wananchi kiuchumi, lakini tukuwezeshe hali ya kuwa tunajua kwamba pesa yetu pia itakuwa salama na utaweza kuirejesha.
Bwana, tupo kwenye mazungumzo kutoka hapa Hotel Verde Zanzibar. Mimi naitwa Charles William na huyu ambaye unamsikia akitoa maelezo ni waziri wa nchi kutoka ofisi ya Rais wa Zanzibar ambaye anashughulika na masuala ya kazi, uchumi pamoja na uwekezaji, Mudrick Ramadhan Soraga. Ndio tunazungumza naye hapa kupitia Wasafi TV, lakini asante na wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Sasa kwenye masuala ya uwekezaji kuna vitu vingi sana, lakini mimi nataka nifahamu kutoka kwako uwekezaji kwenye miaka miwili ambayo Rais Mwinyi amekuwepo madarakani, uwekezaji umefanyika kwa kiwango gani? Tunaweza tukawa tuna takwimu labda miradi yenye thamani ya kiasi gani ambayo imewekezwa mpaka sasa hivi na ipo kwenye sekta zipi na zipi?
Ndio. Kwenye uwekezaji pia hali ni nzuri sana. Kwa upande wa Zanzibar kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana katika miaka hii miwili tangu kumalizika kwa janga la COVID, na mwelekeo wetu ni mzuri sana. Na nichukue fursa hii kipekee kuvishukuru vyombo vyote vya habari. Dhana nzima ya uwekezaji kwanza ni kupromote. Lazima uweze kujibrand, ujitangaze, watu wajue fursa ambazo zipo za uwekezaji, wajue mikakati ambayo mlikuwa nayo kama serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, na tumekuwa tukifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Ndani ya kipindi hiki tumeshafanya majukwaa ya uwekezaji mengi. Tulianza na wenzetu wa Clouds kwa kufanya the Big Breakfast ambayo ilikwenda kwa mafanikio makubwa sana, lakini tumeshafanya forums na India, sorry, sio India, Italy, Zanzibar Italy Business Forum, Zanzibar European Business Forum, Zanzibar Iran Business Forum, Zanzibar US Business Forum na chamber zao za kutoka Kenya, Uganda, wameshakuja hapa wa Marekani kwa ajili ya kufanya fact finding missions. Kwa hiyo forum zote hizi lengo na dhamira ni kuelezea nini ambacho kipo Zanzibar, kuwakutanisha wawekezaji wetu wa ndani na wa nje, lakini vile vile kuweza kuelezea fursa. Na kupitia majukwaa haya ndio tumeona sasa kuna mwamko mkubwa sana wa wawekezaji ambao wanakuja. Kwa takwimu za haraka haraka, kwanza swala la uwekezaji linasimamiwa na Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ambayo inajulikana kama Zanzibar Investment Promotion Agency, ZIPA, na wao ndo mlango wa uwekezaji. Kwa mwekezaji yoyote ambaye anakuja katika visiwa vyetu, maana lazima aanze ZIPA ili aweze kuratibiwa masuala yake. Katika kipindi hiki cha miaka miwili tuna zaidi ya wawekezaji 200, miradi mikubwa tu ambayo imeshairegister na imeanza kufanya kazi. Kiwango cha uwekezaji ambacho kimeingia ni zaidi ya bilioni dola bilioni 3.2, ambapo tunatarajia ajira zitazozalishwa haziwezi kupungua ajira 16,000 katika hiyo tu, na hii ni katika miaka miwili ambayo tumekuwa nayo. Na sekta kubwa ambayo ina attract uwekezaji hapa ni sekta ya utalii. Bado ndio sekta ambayo imeweza kuvutia mitaji mikubwa, na tumefungua milango katika swala la uwekezaji kwenye visiwa vidogo vidogo, lakini vile vile tumefungua milango kwa uwekezaji kwa upande wa kisiwa cha Pemba, ambapo Pemba tumekiainisha kama ni kituo ama sehemu ya mkakati ya uwekezaji, strategic investment destination. Na uwekezaji wa kwenye visiwa peke yake tunaangalia uwekezaji usiopungua ile capital inflow ya zaidi ya dola milioni 400. Kama unavyofahamu tuna visiwa vidogo Zanzibar kama 56, mpaka sasa hivi tumeshatoa 17 ambavyo wawekezaji wamekabidhiwa kwa ajili ya kuwekeza, na sio uwekezaji wa kawaida tu, lakini ni uwekezaji ambao tunaita ni high end exclusive, kwa maana ya kuweka vitu ambavyo kweli vitakuwa vinavutia wageni ambao watakuwa wana uwezo mkubwa sana wa kulipa, kwa sababu dhamira yetu pia katika dhana nzima ya uchumi wa bluu ni uhifadhi wa mazingira, kuweka mikakati ambayo inakuwa ni sustainable tunasema. Kwa hiyo hali ya uwekezaji kwa kweli inafurahisha sana, na nichukue fursa hii kipekee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa juhudi zake, kwa sababu yeye ndio amekuwa mstari wa mbele katika kuibrand kisiwa chetu, lakini katika kutoa assurance kwa wawekezaji. Maana wawekezaji pia wanataka ile security ya kuona kwamba mimi nikija nikiweka pesa zangu kweli zitakuwa ziko salama, kweli nitaweza kufanya kazi yangu bila kubugudhiwa na sheria hazinibani hivile. Na tumeweza kufanya mageuzi mbalimbali ya kisheria, ikiwemo sheria ya miradi ya PPP, lakini tumeweza kuboresha vile vile one stop center yetu ambayo iko ZIPA, kuwajengea uwezo wa watendaji ili waweze kutoa huduma kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo yote hii imejenga imani kwa wawekezaji wetu kuona kwamba kweli Zanzibar ni sehemu salama ya kuja, sheria zake sio kali sana, kuna vivutio vingi tu vya kikodi ambavyo tumevitoa kiasi cha kwamba sasa hivi nchi kama Mauritius na Seychelles tunashindana nazo kwa ukaribu sana, na sera yetu ya uchumi wa bluu ndio imezidi kufungua mambo. Ukiachilia mbali masuala ya utalii, lakini sasa hivi tunaangalia potential kwenye masuala ya bandari, kwenye masuala ya gesi na mafuta, kwenye masuala ya ICT, masuala ya uvuvi wa bahari kuu, masuala ya mariculture, aquaculture, sijui masuala seaweed. Kwa hiyo sectors sasa hivi zimeshakuwa pana, na hii ni mikakati mahususi kabisa ya serikali baada ya kuona athari za COVID kwamba tukisema tunategemea sekta moja tu ya uwekezaji, uchumi wetu tunauweka katika hali hatarishi sana. Kumbuke kwamba 40% ya GDP yetu inatokana na utalii. Kwa hiyo ilipopiga COVID, manake hiyo 40 mmeshaipoteza. Kuweka sera ya uchumi wa bluu, manake tunasema sio lazima tutegemee utalii tu peke yake, lakini kuna fursa nyingine nyingi ambazo tunaweza tukazitumia na wawekezaji wanakuja katika maeneo hayo. Nimesahau forum nyingine, Zanzibar UK Business Forum nayo imezidi kufungua milango, na kesho kutwa tutakuwa tuna forum nyingine na Waingereza, Wafaransa vile vile.
Kwa hiyo Zanzibar pamoto, pamoto sana.
Umeeleza kuhusiana na uwekezaji kwenye visiwa, na uwekezaji kwenye visiwa umekuwa na minong'ono ya hapa na pale.
Ndio.
Kwa mfano hivi karibuni nadhani kwenye mijadala ya Baraza la Wawakilishi kuliibuka swala la uwekezaji wa kisiwa cha Tumbatu.
Tumbatu, ya.
Yes, na vinginevyo. Inaonekana kama kuna watu uwekezaji huu kwenye visiwa unawapa utata ama unaleta ukakasi kidogo kwao.
Ndio.
Ni nini ambacho kinawakereketa watu kwenye jambo hili la uwekezaji kwenye visiwa? Na nyinyi serikali mmeshasikia concern za wale ambao wanatilia shaka uwekezaji huu?
Ndio. Nadhani manunguniko ambayo tulikuwa tunasikia mwanzo yalikuwa ni kukosa tu ule uelewa, na hili tumelibeba sisi kama serikali, na naweza kukiri hapa kwamba pengine hatukufanya kazi ya kutosha kwenye advocacy na kusensitize. Tuli move haraka kutokana na demand jinsi ambavyo ilivyokuwa kubwa, lakini juhudi zote zingeweza kwenda sambamba, sifikiri kama tungefikia hatua ile ambayo tulikuwa tumefikia. Lakini vile vile pamoja na juhudi ambazo tulizifanya za advocacy, kwa sababu sio kwamba hatukuongea au sio kwamba watendaji wetu hawakufika katika yale maeneo na kuelimisha jamii, lakini vile vile kulikuwa kuna ufuatiliaji mdogo wa wananchi kuweza kujua nini hasa dhamira ya serikali katika uwekezaji wa kwenye visiwa. Lakini hiyo hali sasa hivi imebadilika. Binafsi nimeweza kufanya press conference kadhaa za kuweza kuelezea dhamira ya serikali, malengo yetu, pamoja na kuelezea ule mchakato wote, kwa sababu watu walikuwa wanapata hofu kwamba pengine ili jambo limefanywa kisiri sana na hapakuwa na uwazi na hapakuwa na ushirikishwaji. Lakini tulichukua muda mrefu na mimi mwenyewe nilijaribu sana kuinternalize na kuelewa ule mchakato, kwa sababu ulikuwa unafanywa na wataalamu, lakini niliwaomba hebu tukae pamoja munifahamishe ili mimi nitapokwenda kwenye jamii niweze kujua nini ambacho ninakielezea. Kwa hiyo tumeelezea katika forums mbalimbali. Nilikuwepo Clubhouse, kama uliwahi kusikia interview yangu kwenye Clubhouse zaidi ya masaa 4, na walikuwa wanauliza maswali magumu sana na tumeweza kuyajibu yote kwa kadri ya uwezo wetu. Lakini vile vile tulifanya ziara kwenda Tumbatu, tukakutana na wananchi wa kule, na serikali ni sikivu. Hata baada ya mashauriano tukasema kuna vitu sio lazima kulazimisha. Pengine baadaye wakiona ikionekanika faida pahala kwengine, watu wanaweza wakajirudi wakasema kama wenzetu wameweza kufaidika kwa hiki, basi na sisi kumbe tunaweza tukafaidika nalo. Kwa hiyo ile sintofahamu mimi na relate zaidi kwenye uelewa tu mdogo wa wananchi, na tumejitahidi sana kuweza kuelewesha, na sasa hivi nadhani tumetulia, sijasikia tena manunguniko ama kelele ambazo zilikuwa zimeibuka hapo mwanzo, na kwa kiasi kikubwa sana tunaenda vizuri, na ilikuwa ni muhimu tuiweke sawa ile kwa ajili ya kujenga imani kwa mwekezaji, kwa sababu tumefanya juhudi kubwa ya kuvitangaza vile visiwa, kutoa vile vivutio vya kikodi, na wao walishajicommit kwamba wako tayari. Na kulikuwa kuna masuala yale ya malipo ya kilemba, ile upfront fee, wengi wao tayari walikuwa washatoa. Sasa ilipoibuka ile hali ya mkanganyiko kidogo, wengi wamepata hofu, lakini tunashukuru sasa hivi tumeweza kuwatuliza na mambo yana mwelekeo mzuri zaidi.
Na bado tupo na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi pamoja na Uwekezaji hapa Zanzibar. Tunazungumza naye Mudrick Ramadhan Soraga, waziri kijana kabisa. Tunachakata naye mambo ambayo yanahusiana na sekta yake. Na Rais Dr. Hussein Mwinyi, moja kati ya sifa yake kubwa ambayo inaelezwa na wengi ukikaa nao ni kwamba ameweka sana mawaziri ambao ni vijana, watendaji ambao ni umri kidogo umeenda kwenye 55 kuelekea 60 huko, ni wale tu ambao wapo kwenye mfumo wa utumishi wa umma.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo mpaka wafikishe muda wa kustaafu waweze kupisha. Lakini huku kwenye nafasi zake za kuteua ni kama amefocus zaidi kuweka vijana, na vijana wanapowekwa sehemu kunakuwa kuna faida na hasara zake.
Ndio.
Kwa sasa hivi baraza la mawaziri limejaa vijana pia bila shaka.
Ndio. Ndio.
Mkiwa kama vijana ndani ya serikali, mna rais kijana, mna makamu wa rais kijana, na nyinyi wenyewe vijana.
Maofisa kwenye ofisi ya rais nao wengi ni vijana. Unaona kunakuwa kuna faida ya spidi kuwa kubwa peke yake, au unaona pia hapo hapo katikati ya ujana kunakuwa kuna matatizo yanayoibuka kutokana na ujana?
Ndio. Swali zuri sana Charles. Na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuthubutu kutuaminisha vijana. Inahitaji tunasema ni bold decision. Ukiangalia mazingira ambayo tulikuwa tumeingia nayo, tumetoka tunaingia ndani ya serikali, kuna janga la COVID, uchumi umedorora, rais ni mpya na mwenyewe anasema hakuna chuo cha urais. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia yeye anaingia katika mazingira ambayo anabidi ajifunze. Lakini katika mazingira yale yale, katika hali ya kawaida mtu mwingine angesema kwamba anahitaji experience hapa ili tuweze kuinuka haraka haraka, lakini yeye akaamua kwamba wacha tuende na hawa vijana. It's a bold decision kusema ule kweli. Na mimi mpaka leo kila nikikaa nikitafakari najiuliza alikuwa anafikiria nini, bado sipati majibu. Lakini nampongeza na naamini hajakosea, na nafikiri inaonyesha yenyewe kwamba kweli Mheshimiwa Rais hajakosea kuwachagua vijana. Bila shaka alikuwa na maoni na matazamo yake yeye mwenyewe, amesha vision, labda nikishaweka watu hawa tutaweza kwenda kwa namna hii. Thought process yake kwa kweli sijaifahamu, lakini nampongeza kwa sababu it was a very bold decision ukichukulia mazingira ambayo tulikuwa nayo. Vijana kwa sasa hivi tunasema huwa tunapenda kutumia neno kule mtaani kwamba ni wakati wetu, kwa sababu dunia imebadilika sana na vitu vinaenda kwa haraka sana. Mabadiliko ya teknolojia, ishu za tehama na nini, vitu ambavyo tuna relate navyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ile relevancy ipo. Changamoto zinakuwepo kwa sababu pengine bado ule uzoefu wa kiuongozi mtu unakuwa hauna, lakini hakuna mtu ambaye anazaliwa kiongozi. Wote tunaingia na tunajifunza na bado tunaendelea kujifunza. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kusema kinatusaidia, yani ndo strength kubwa ya kwetu sisi, ni ule ushirikiano na umoja ambao tulikuwa nao baina ya mawaziri. Hiyo ndo asset yetu kubwa sana. Kila waziri nawasemea, najisemea mimi mwenyewe, lakini naweza nathubutu kusemea kwa wote, tuna mashirikiano ya hali ya juu sana, kuelekezana, kuongozana, kupeana maarifa na vitu vingine, na watu wana maarifa mazuri tu mle. Kwa hiyo unakuwa uko comfortable kufanya kazi katika mazingira ambapo kuna ule undugu na urafiki ambao unajua kwamba hili linakuwa ni la kwetu sisi kwa pamoja. Na Mheshimiwa Rais amejitahidi sana ku-emphasize ile dhana nzima ya teamwork, kufanya kazi kwa pamoja na kwa mashirikiano, na nadhani hiyo ndo ingredient kubwa ambayo imetufanya tufike hapa tulipo mpaka sasa hivi. Tunaendelea, huu ni mwaka wa pili, na kila mmoja katika wizara yake ameweza kusimama imara na kusimamia yale majukumu ya msingi ambayo amepewa. Of course safari yetu bado inaendelea, huwezi kutatua changamoto zote kwa wakati mmoja, lakini tulipotoka ni mbali na tunapoelekea pengine ni karibu karibu zaidi.
Naam.
Yeah.
Kwenye sekta ya utalii ambayo ni miongoni mwa maeneo makubwa ambayo watu wamewekeza hapa Zanzibar na ikiwa inachangia pato kubwa sana la Zanzibar, lakini pia ikiwa imetoa ajira za watu wengi sana. Wapo wafanyakazi kwenye sekta ya utalii ambao wana malalamiko, na malalamiko yao ni kwamba wanaajiriwa lakini kuna haki zao kama wafanyakazi ambazo hawazipati, lakini pia kunakuwa kuna unyanyasaji kutoka kwa waajiri wao ambao wamewaajiri katika hiyo sekta ya utalii. Sidhani kama jambo hili litakuwa halijakufikia. Kama limefika mezani kwako, pengine unalichukuliaje ama umechukua hatua zipi mpaka sasa hivi?
Sawa, asante sana kwa swali zuri. Na hongera, inaonekana umefanya research ya kutosha ya kujua hali halisi jinsi ilivyo. Sekta yetu ya utalii kweli ndio mwajiri mkubwa katika nchi na ndo ambaye anachangia pato kubwa la taifa ndani ya nchi, na Ukiangalia katika mazingira yetu ya kisiwa, kuna maswala ambayo naturally yanakuwa na kimgongano kutokana na silka, mila na utamaduni wa kwetu, lakini kuna mambo ambayo yanakuwa yanakinzana kutokana na expectation baina ya mwajiri na mwajiriwa. Yote haya yanaweza kuwa ni chanzo cha kuleta msuguano na mvutano. Sasa jukumu letu kupitia Kamisheni ya Kazi ni na kwa kushirikiana na sababu swala la kazi pia ni swala la utatu: mwajiri, waajiriwa, yani vyama vile vya shirikisho, pamoja na serikali kwa maana ya kamishna, kuweza kukaa pamoja kuelimisha mfanyakazi haki stahiki zake zikoje, lakini vile vile kwa mwekezaji kumwelimisha kuhusu boundaries, kwa sababu tuna mila, desturi na tamaduni zetu. Mfanyakazi akisema kwamba Ijumaa anatakiwa aende akasali, unatakiwa iheshimu kwamba ile ni siku yake ya ibada, lakini mwajiri anaweza silifahamu hilo unless umekaa naye na kumfahamisha kwamba kuna hii aspect ambayo lazima uizingatie. Kwenye mahoteli pengine madada zetu, kuna hoteli nyingine wanasema kwamba tunataka uvae uniform overall labda, lakini kwa mtu kutokana na mila yake na desturi yake anaona kwamba mimi huwezi kunilazimisha nikavaa kivazi hicho kutokana na mila na desturi zangu. Kwa hiyo vitu kama hivi vidogo vidogo, lakini ndivyo ambavyo vinasababisha misuguano. Maswala haya ya udhalilishaji of course pia yanakuwepo, lakini yakitufikia sisi mezani kwetu tunachukua hatua ambazo zinastahiki. Maafisa wetu kazi wao, na ambacho mimi nakuwa na emphasize sana kwamba afisa kazi wewe sio polisi. Kwa hiyo sio kazi yako kwenda kumtisha mwajiri kusema kwamba utamfunga au utaifungia biashara yake. Hatua yako ya kwanza unatakiwa umuelimishe kwanza ili akuelewe, ajue sheria za kazi zikoje. Wengine hawazisomi sheria zetu za kazi, wengine hana muda, lakini ukishamuelimisha manake unakuwa ushamrekebisha na tayari umemweka katika kumbukumbu yako kwamba huyu tayari tulishamsemesha.
Ni kweli.
Akirejea sasa ndio unachukua zile hatua nyingine za kisheria ambavyo zinavyotakiwa ziwe. Kwa hiyo ile advocacy ni jambo ambalo ni la kila siku, na hawa wanaenda wanakagua maeneo ya kazi, maafisa usalama na afya kazini wanakagua kuangalia hali ya usalama na afya ikoje katika eneo la kazi, kukagua mikataba ya kazi kuhakikisha kwamba kweli mwekezaji au yule mwajiri analipa pension yake kwa wakati ya mfanyakazi, ameumia kazini, je, amepata stahiki zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo vile ambavyo vimekuja kwenye attention yetu vinafanywa kazi, lakini sasa tunataka kwenda kudigitize pia, kwa sababu hatuna database ya kuwajua waajiri wetu wote wako wapi, wanafanya nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho ni hatari, kwa sababu kama humjui manake anaweza kukiuka vitu vingi tu bila wewe kufahamu.
Kukagua na kufahamu.
Yes, kwa hiyo tunaenda katika mfumo, na mifumo hii tayari imeshafikia katika hatua nzuri tu, tunaweza kui-roll out hivi karibuni au mapema mwakani, kujua kwanza swala la mikataba kwa waajiri wote, tuwe tuna database za mikataba ya wafanyakazi, kujua contributions kama wanazipeleka ZSSF, maana kuna waajiri hapa wanafanyisha kazi watu mpaka mtu anakuja anaacha kazi miaka 5, 10, akienda ZSSF hakuti hata senti 5.
Mchango wake hujai kwenda.
Haujawahi kwenda, kwa sababu hatuna namna ya kumfuatilia, hatuna mifumo, unless awe amejisalimisha mwenyewe. Lakini kama mtu akiona kuna namna ambavyo unaweza kukwepa na watu wasijue, bila shaka hawezi kujisalimisha. Kwa hiyo tunaweka mifumo hiyo, lakini tunaweka mfuko wa fidia, mtu unapoumia kazini, namna ya kufidiwa tunaiweka katika mfumo. Mtu ambaye amekosa ajira, fidia ya ukosefu wa ajira, yote hiyo tunakuja kuiweka kwenye mfumo. Na tumeshaanza pilot kwa wawekezaji 600 ambao tumeshawa enroll. Kwa hiyo tutazunguka Unguja na Pemba kuhakikisha kwamba wawekezaji wote wanaingia katika ule mfumo ili tuweze kumonitor kila kitu ambacho kinaendelea, na nadhani hiyo itarahisisha zaidi katika utatuzi wa migogoro, kwa sababu tunakuwa sasa tunapata taarifa moja kwa moja. Yeah, na Ni matumaini yangu sababu sitaki niseme naongea kama mwanasiasa, lakini hiyo ndo dhamira yetu na tunaomba Mungu sana atusaidie kwamba tufikie huko ambapo tumekusudia ili tuweze kutenda haki kwa wale ambao tunawahudumia. Yeah.
Nilimsikia Rais Dr. Hussein Mwinyi akiwa anasema uwekezaji katika mradi wa bandari ya Mangapwani ni mega project ambayo kama ikikamilika itaibadili kabisa Zanzibar.
Kabisa.
Lakini nilijaribu kupita pita pale kuangalia mradi, naona kama mradi bado ni mbichi sana.
Ndio.
Yaani huo mradi wenyewe wa uwekezaji kwenye hiyo bandari ya Mangapwani ni mradi ambao bado haujaiva kabisa. Labda uwekezaji wake pale umekaaje? Mwekezaji wa uhakika wa kufanya na kukamilisha mradi mzima ameshapatikana ama bado mpo kwenye hatua ya kutafuta wawekezaji ambao wanaweza wakakamilisha mradi mzima?
Jadiliana. Ni kweli ulichokiobserve kwamba bado kidogo kule harakati hazijaanza, lakini nichukue na fursa hii kuhakikishia wananchi kwamba ule mradi utafanyika na utafanyika na kukamilika ndani ya awamu hii ya 8. Hapa tunaangalia project ambayo thamani yake ni mabilioni ya dola. Kwa hiyo sio mradi mdogo, ni mradi mkubwa. Tukumbuke ile ni multi-purpose port ambayo ina components zisizopungua 6. Kuna component ile ya makontena, kuna component ya uhifadhi wa mafuta na gesi, chelezo, logistic parks, vitu vingi ambavyo vinaingizwa katika sehemu moja. Sasa naturally kwa project kubwa kama ile, manake majadiliano yake vile vile lazima yakae, wataalamu wakae kwa pamoja, watulize kichwa, watulize akili ili kuhakikisha kwamba serikali inanufaika, lakini na mwekezaji vile vile ananufaika pamoja na wananchi ambao wamezunguka katika yale maeneo. Kwa hiyo majadiliano ya uwekezaji wa Mangapwani yanafanyika kupitia Government Negotiating Team ambayo inaongozwa na ofisi ya mwanasheria mkuu, lakini na sisi kama Wizara ya Uwekezaji kupitia idara yetu ya PPP, kwa sababu ni mradi wa PPP, Public Private Partnership, tuna watendaji wetu pale, katibu mkuu yupo, kamishna wa PPP vile vile anakuwepo katika yale majadiliano. Ufahamu wangu mimi ni kwamba tunazungumza na entities tatu, ikiwemo wa Oman, Abu Dhabi pamoja na wenzetu hawa Wafaransa wanaitwa Bolloré. Kwa sisi tunachotaka ni kuhakikisha kwamba tunapata mwekezaji ambaye ni sahihi kwa maslahi mapana ya kwetu sisi kama taifa, lakini vile vile kwa wananchi wetu. Kuna masuala ya royalties pale ambazo unatakiwa zinegotiate. Kuna masuala ya equity share, tujue serikali itakuwa na share kiasi gani ndani ya kampuni. Na ile wanasema katika project kama ile lazima kuwa kuna kitu kinaitwa SPV, Special Purpose Vehicle, ambao serikali naye atakuwa na watu wake wa kuweza kufanya decisions, sio tu kumwacha mwekezaji kwa sababu yeye ametoa mtaji wake, lakini kuna negotiations za muda gani ambao mradi ule utakaa, kwa sababu ni mradi ambao ni PPP, kwa maana wewe unajenga una operate, lakini mwisho wa siku unabidi utransfer urudi serikalini. Kuna swala la muda pale, kunegotiate muda gani ambao utakaa nao ule mradi kabla hujaurejesha serikalini.
Na bandari ya Mangapwani itaiua bandari ambayo ipo sasa hivi ama zitakuwa bandari ambazo zinafanya kazi mbili tofauti?
Yeah. Zitakuwa zinafanya kazi mbili tofauti. Bandari ya iliyokuwepo sasa hivi kwa mfano ya Malindi itakuwa ni bandari zaidi kwa ajili ya masuala ya kitalii. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna marina, kutakuwa kuna maeneo ya zile cruise ships zinapokuja ziweze kukaa pale. Kwa hiyo zaidi ile kule itakuwa ni ya masuala ya kitalii, alafu hizi shughuli za makontena na mafuta na machelezo na nini ndio atakuja kuhamia kwenye bandari ya Mangapwani. Yeah, kwa hiyo ile itaendelea kuwepo, lakini matumizi yake tu ndio yatabadilika.
Yatabadilika.
Yeah.
Bana, mazungumzo marefu kwelikweli na waziri kutoka ofisi ya Rais wa Zanzibar. Waziri ambaye anashughulikia masuala ya kazi lakini pia uchumi pamoja na uwekezaji, na Mudrick Ramadhan Soraga, tumekuwa na mazungumzo naye marefu kweli kweli hapa. Na kwa kumalizia, tukiwa tumeishiwa kabisa na muda hapa, Wewe ukiwa mpiga debe namba moja hapa Zanzibar kwenye eneo la uwekezaji, wawekezaji sio tu kutoka nje, kuna wawekezaji pia wa ndani hapa na wengine wanatoka Tanzania bara.
Ndio.
Unadhani ni biashara ipi ambayo mtu akija Zanzibar kwa sasa hivi, yani fursa ipo nje nje, akiwekeza tu matokeo yake anaweza kuyapata ndani ya muda mfupi, na unaweza ukawaita wawekezaji popote pale ambapo wapo waikimbilie fursa hiyo ya uwekezaji ambayo ipo hapa Zanzibar?
Ndio. Okay. Biashara ya haraka haraka ambayo mwekezaji nje ndani anaweza kuwekeza kwa Zanzibar na ikampa manufaa ya moja kwa moja. Swali zuri. Naweza kusema miradi ya real estate. Real estate sasa hivi ni hot, haswa kwenye ujenzi wa villas, ujenzi wa condominiums, ujenzi wa hizi apartments, ujenzi wa townhouses. Wawekezaji wengi sasa hivi Warusi, wa Polish naona wameamua kufanya biashara hiyo na wanaziuza zile units kabla hata hawajaanza ujenzi. Yaani watu wako tayari kuzilipia kabla hata ya ujenzi kuanza. Na wanazinunua of course kwa sababu mbalimbali. Mwingine anaweza kuzinunua kama ni holiday home, mwingine anazinunua kwa ajili ya kuziweka kwenye rental kama Airbnb. Maeneo ya Paje, Jambiani huko watu wanajenga sana hizi Airbnbs. Kwa hiyo nadhani real estate kwa haraka haraka ndipo kwenye pesa. Unaweza ukaa na viunit vyako viwili vitatu hapa, kusanya dola 50 kwa kila siku, jambo la kawaida sana, kwa sababu kuna kila aina watalii ambao wanakuja. Kwa hiyo ukiinvest dola zako, ukiinvest shilingi zako milioni 300, 400, una units zako tatu Paje, Jambiani, ni cash flow yake yani ni haraka haraka sana. Kwa hiyo real estate, na by the way nataka niseme tumetoa incentives ya real estate kwa mwekezaji ambaye atanunua nyumba kuanzia dola 100,000. Yeye huyu atapata resident permit ya miaka 5 kwake yeye, familia ikiwemo watoto 4 chini ya miaka 24. Na hiyo ni moja ya vivutio vya visivyo vya kikodi ambavyo vimepelekea Warusi na Wapolish kuweza kujaa hapa Zanzibar kwa ajili ya ujenzi wa miradi hiyo ya real estate. Yeah.
Naam, si tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na tutarudi tena wakati mwingine kuja kuangalia maendeleo ya uwekezaji hapa Zanzibar. Lakini hongereni kwa kazi na tuwatakie mapambano mema kwenye miaka mitatu ya Rais Mwinyi ambayo imebaki kabla hajaomba tena dhamana kwa mara nyingine, kama itawapendeza wananchi wa Zanzibar.
Nashukuru. Naomba nichukue fursa moja tu kutoa pongezi zangu za dhati kwa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kuqualify jana katika hatua za makundi. Kwa kweli wametuheshimisha. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote. Ndugu yangu Arafat, makamu wa rais, kazi nzuri sana. Na brother yangu Hersi, wote nawapongeza sana. Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Chama kubwa. Shukrani sana.
Yes. Haya bwana, sasa shukrani na nikushukuru pia wewe ambaye umefuatilia mazungumzo haya moja kwa moja kupitia Wasafi TV, lakini kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media, tukiwa tunaruka kutoka Hotel Verde Zanzibar kwenye kuangalia yapi ambayo yamefanyika ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Rais wa awamu ya 8 ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi. Mimi ni Charles William, na shukrani pia kwa wapiga picha wangu wote ambao wamekuwa wakihakikisha picha mnato zikiwa zinakujia hapo, na yupo Big Ben ambaye anahakikisha kupitia peji zetu za Instagram picha zinakujia, picha mnato na picha mjongeo. Wapo watu wengine wengi kabisa. Yupo Chuma Constantino, asante pia kwa Romi na asante kwa Jacob ambaye anahakikisha sauti inakuja vizuri. Kama sauti ina matatizo, huyu Jacob ndo anahusika. Lakini wasimamizi wa matangazo haya NASA pamoja na Spencer Lamek pamoja na mrushaji wa matangazo haya Said Wale, wote wamehakikisha kazi hii inafanyika vizuri sana hapa Zanzibar. Mpaka wakati mwingine tena, asante, endelea kutazama vipindi vya Wasafi TV.
Wasafi TV, Africa is watching.